Yake Yesu ambaye ni Mariamu.
Naye mama yake Yesu alikuwapo.
Ehe, mama yake Yesu alikuwa huko, Mariamu. Endelea.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Ni Yesu naye, Yesu naye amealikwa harusini. Yaani Mariamu ako kule harusini Kanani, na Yesu pia amealikwa huko pia, yeye na wanafunzi wake. Endelea.
Hata divai ilipowatandikia,
Divai ilipoisha, endelea.
mamaye Yesu akamwambia,
Mamaye Yesu akamwambia Yesu, yani Mariamu akamwambia Yesu, hawana divai.
hawana divai. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Mariamu, Yesu akamwambia Mariamu, ati nini?
Yesu akamwambia, mama, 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 mama.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Yesu alipomwona Mariamu alimuita nani?
Pia mimi niko na swali.
Wewe swali tarudi baadaye. Yesu alipomwona Mariamu alimuita nani?
Alimuita mama.
Na akimwona Mungu anamuita nani?
Pia mimi niko na swali.
Ngoja tunarudi hiyo yako. Yesu alipomwona Mariamu alimuita nani?
Mama.
Na akimwona Mungu anamuita nani? Wewe ulituambia akimwona Mungu anamuita nani? Huko anataka huyu anasema hapana, acha nijisaidie. Wewe kuingia hawezi, mwacheni tu. Rafiki yangu, tulia tu, acha nifundishe huyu. Wewe nitakukaanga baadaye na mafuta yako. Haya, kaa pale basi. Hebu simama. Haya, rafiki yangu simama. Aenda kidogo. Ngoja, naenda nyuma. Asubiri kidogo. Aenda nyuma kidogo, aenda nyuma. Haya, wewe mwanaume, ngoja, kama umetairiwa kaa pale. Sasa hujatairiwa. Sasa tunaongea nini? Wewe ni mtoto kwa maandiko. Kaa pale. Wewe simama, wewe simama, huyu amekuja. Haya, narudia tena, ngoja kidogo, wewe utarudi kwako. Ulituambia Yesu akimwona Mungu anamuita nani?
Namuita baba.
Na akimwona Mariamu?
Namuita mama.
Kwa hivyo baba na mama wakionana wanaitana nani? Wewe mfano ukimwona mama yako, ngoja, wewe ukimwona mama yako unamuita nani?
Ni mama. Lakini sasa wewe unasema wewe unataka nijibu yako lakini hutaki yangu.
Ngoja wewe, lakini nakuja. Yako tutajibu, nisikize. Wewe ukimwona mama yako unamuita nani?
Sina muita mama.
Na baba ukimwona, baba yako na mama yako wakionana wanaitanaje?
Namuita baba. Mke na bwana.
Na Mungu na Mariamu wakionana?
But he was born through
Sasa natafuta kila wakala. Hiyo ni kufru. Mungu hana mke. Wacheni kumwekea Mungu mke. Mungu hawezi kuwa na mke kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hajajifanyia mke wala mtoto. Sikiza Qur'ani 72:3. Sikiza hiyo Qur'ani hiyo. 72:3. Nyinyi mnawekea Mungu mke na mtoto. Hivi Mungu anafaa kuwa na mke? 72:3.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sikiliza hiyo maneno wewe, unaweka Mariamu ni mke wa Mungu na Yesu ni mtoto wao. Sikiliza hapo.
Na kwa hakika,
Wewe, wacha Biblia, sikiliza huko. Sikiliza huko, ehe.
na kwa hakika, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Na kwa hakika, ehe, utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Hakujifanyia mtoto
Hakujifanyia mtoto mpe.
wala mke.
Hakujifanyia nini na nini?
mtoto wa Adamu.
Hii yenu ni uongo. Mpe huyu mwingine alikuja mbio. Kaa tu hapo na kufundisha polepole. Rafiki yangu, habari yako?
Eh, safi.
Unaitwa nani?
Peter.
Peter, Muislamu Mkristo?
Kristo hapa.
Unaonaje wewe Muislamu?
Ah, sikubali.
Sasa ni nini tena unakataa?
Wewe si uwe Mkristo.
Mimi niwe Mkristo? Okay. Nipe andiko ngapi?
Moja.
Mimi nakuwa Mkristo saa hii.
Ah, nataka kujibu hapa mambo na mama hapa.
Nisikize wewe. Wewe. Niko tayari kuwa Mkristo. Nipe andiko ngapi?
Moja.
Nabii moja tu wa Mungu. Nabii ngapi?
Moja.
Mmoja tu, kuanzia Adam mpaka Isa. Nabii ngapi?
Moja.
Iseme alikuwa Mkristo. Nakuwa saa hii kwa Biblia yako, hata Qur'ani wacha. Toa tu hiyo.
Mwanzo acha nikufundishe kidogo.
Sijasema unifundishe.
Wacha nikufundishe kitu.
Mpe huyo, mpe huyo. Peana huyo. Qur'ani 42:13.
Inasema, nasi tulipousikia uongofu.
Sikiliza hapo wewe. Nasi wewe 42:13.
Ni hapo hapo mwalimu.
Amekupeni sheria.
Amekupeni sheria.
Amekupeni sheria ile ile.
40 ngapi unasoma? Unasoma 72.
72.
42 nimesema.
42:13.
Amekupeni sheria ile ile. 42 43:13
13. Wewe sikiliza hapo, wewe sikiliza hapo. Tunaambiwa nini sisi Waislamu?
inasema amekupeni sheria ya dini ile ile
Ehe. Tunaambiwa nyinyi Waislamu tumewapatieni sheria ya dini ile ile.
aliyomuhusia Nuhu,
Musa alikuwa Muislamu kama sisi. Endelea.
aliyomuhusia Nuhu, na tuliyokufunulia wewe,
Ehe. Na Nabii Muhammad pia alipewa hii dini ya Uislamu kama vile Nuhu.
na tuliyokufunulia wewe, na tuliyohusia Ibrahimu
Endelea. Ibrahim tunaambiwa alikuwa Muislamu hivi hivi kama vile vile tuko sisi. Endelea.
na Musa
Na Musa ni Muislamu kama mimi.
na Isa,
Isa ni Muislamu vile tuko Waislamu.
yani Yesu, kwamba simamisheni dini.
Ehe. Kwamba wakasimamisha dini ya Uislamu mpe. Nimetaja manabii wangapi? Angalia hapa. Wangapi?
4 5.
Watano. Wanaitwa ulil azmi minar rusul. Tunaambiwa walikuwa dini gani?
Uislamu, Qurani hiyo.
Qur'ani yoweka kando, hiyo ni yetu. Ili nitoke kwa hao manabii dini yao, nifuate yako.
Aha.
Nipe nabii ngapi?
Moja.
Inasema alikuwa nani?
Alikuwa Mkristo.
Nipe.
Sasa kidogo
Sasa baadaye toa sahi kwanza. Kidogo baadaye toa.
elewa maana ya kuwa Mkristo ni nini?
Mimi ngoja wewe subiri. Mimi ngoja wewe subiri.
Ili niwe Mkristo.
Mimi sikutoa maana ya kuwa Muislamu. Subiri. Mimi sikutoa maana ya Muislamu. Nimetoa direct walikuwa ni Waislamu.
Wewe ni Muislamu manake unafuata Uislamu, sio?
Subiri. Sijasema hivyo, nisikize mimi.
Mimi ni Mkristo manake I am a disciple or a follower.
Nasema hivi. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nimetoa manabii watano, imewataja ni Waislamu.
Qurani hiyo.
Qur'ani yetu hiyo. Mimi sikusema unieleze maana ya kuwa Mkristo. Hiyo subiri kidogo. Hiyo utanieleza kanisani nikishaingia. Nikishaingia huko kanisani ndo unaanza kunifundisha maana ya Ukristo ama kuwa Mkristo maana yake nini. Kabla niingie lazima nione kuna mwingine amenitangulia, si ni kweli? Si ni kweli?
Ni lazima ujue maana ya.
Maana nakuja kunifundisha kanisani, hiyo maana utanifundisha kanisani inaitwa definition. Definition na in detail na kunifundisha in large na in illustration itakuja baadaye.
Sikubali tu nikuelezea haraka.
Subiri, ngoja, hiyo nitakuja baadaye kanisani.
Kubali hapa wengi na wafaidike, wafaidike.
Sasa fanya hivi, fanya hivi. Manabii walikuwa ni 124,000, watu ambao walikuwa wana akili zao na Allah amewatuma. Katika hao 124,000, nipe mmoja tu ndani ya Biblia yenu inasemekana huyu nabii alikuwa ni Mkristo na mimi niwe Mkristo kama yeye. Nipe moja, moja tu.
Ukijua maana
Waislamu atoa asitoe? Toa kwanza maana baadaye. Wewe toa, mpe huyo.
ya kuwa Mkristo.
Qur'ani 2:136 baruani. Soma baruani. Soma 132. Afurahi kwanza. 132. Ama soma hii tu ya kawaida hii. 130. Farsi, soma Farsi. Farsi. 2:132. Nani atajitenga na mila ya Ibrahim na kuwa mjinga?
132
Ama inasema kuwa na kuitia nafsi yake katika upumbavu.
inasema
2:130
130.
inasemaje?
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Wewe sikiliza, sikiliza huko. Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahim
akaichukia dini hii ya Kiislamu
akaichukia dini hii ya Kiislamu?
isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu?
Unasikia maneno wewe? Rudia tena.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahim
akaichukia dini hii ya Kiislamu
akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa
isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu?
mpe. Tunaambiwa dini hii ya Kiislamu ni mila ya Ibrahim. Ukiichukia unatia nafsi yako katika nini?
Hiyo Qurani hiyo.
Hiyo ni Qur'ani, unatia na subiri, hiyo ni Qur'ani.
Sasa mwalimu, ulikuwa unasema nitakufunza kanisani.
Sasa baadaye subiri wewe, subiri. Wewe subiri.
Nataka turejee kwa penye Yesu alipita.
Wewe subiri kidogo, subiri. Wewe subiri. Hatutaki kuzungushana hapa. Nipe andiko moja, labda useme sina. Ukisema sina, tunaenda next. Mimi ni mtu ambaye swali yangu huwa sisahau. I don't forget. I stick to what I want. Na sitoki hapo mpaka kieleweke. Hapa hakuna kutoka. Nipe nabii moja alikuwa Mkristo ndo tusonge mbele.
Najua unanifix kulingana na sentence ambayo umeifix. Sasa fanya hivi, hautaki kuelezewa.
Lazima nikufix. Nasema hivi, sema sina, tusonge mbele.
Sawa, sina.
Ati nini?
Sina.
Nini huna? Nabii ambaye ni nani?
Sawa, sina hiyo vile unasema.
Inasema nabii kuwa nani?
Ana
Wewe subiri, peana maiki huko.
Peana mic kwa.
Chenye kilileta hapa hivi ni mambo ya Yesu
Peana, peana kwanza. Peana kwanza. Ngoja kidogo.
kumuita Mariamu mamangu.
Subiri, subiri, subiri.
Nataka tutende hapo hivyo.
Wewe subiri. Unayo mahuna? Na huna nini?
Sina, nishasema.
Ngoja, huna nini?
Turudi pale kwa Yesu kumuita Mariamu mamake.
Huna nini kwanza, huna nini? Sema huna nini, lazima kieleweke. Watu wamesikia huna, hawajajua huna nini. Waislamu, nieleze nisieleze? Huyu hana andiko hata moja ndani ya Biblia ya kusema nabii fulani alikuwa nani. Kwa hivyo hakuna nabii hata moja alikuwa nani? Mkristo. Maana yake mimi siwezi ingia hiyo dini kwa sababu hakuna nabii amenitangulia. Sasa swali sasa, ikiwa hakuna nabii aliwahi kuwa Mkristo, je, shetani ni Mkristo? 2:13 Ufunuo. Mimi namaliza hiyo. Nabii wa Allah hayuko. Sasa tuangalie Ibilisi yuko huko. Tukimaliza hiyo niongee na Waislamu sasa. Wuxuu dhahay maba taalo aayad tusayso hal nabi oo kristaan ahaa, maba laha, Bible-ka dhan kuma qorna. Markaasuu rabaa aniga inaan kristaan noqdo. Anigana waxaan dhahay ambiyadoo dhan ulil casmi min arusul muslimiin bay ahaayeen, aayadna waan daliiliyey. Mise ma soo daliilsan? Soo saaray, waa soo saaray. Asaga marka waxaan dhahay diintaada waan qaadanaya, kristaan baan noqonaya, bal hal nabi, hal nabi, hal nabi, hal rasuul oo kristaan ahaa Bible-kaaga ka soo saar.
Aliye na sikio,
Wewe Abu Jahal, subiri, usitrain huyu, tulia kidogo, soma tena.
yeye aliye na sikio
Sasa sikizeni, yeye aliye na sikio
na alisikie neno hili
msikilize hii maneno ya Biblia.
ambalo Roho ayaambia makanisa.
Roho huko ndo mahali Ukristo iko na Wakristo wanapatikana makanisani. Roho wa Mungu anayaambia makanisa yote, anawaambia nini?
Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Ukishinda kanisa, madhara ya mauti ya pili hautapatikana. Endelea.
Na kwa malaika wa kanisa
Kwa malaika wa kanisa,
lililoko Pergamo
kuna kanisa iko Pergamo.
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo Shetani.
Sikizeni hii. Haya, endelea, endelea. Napajua uka shetani imeisha. Kiti cha enzi cha shetani kiko kanisani kwa mujibu wa Biblia. Mtoe huko wewe kama ni mwanaume. Haya, mpe huyu mwingine aliyekuja.
Naam.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani? Kidogo Abu Jahal.
Wacha kwanza sikia.
Ngoja tunataka kujua jina lako.
ANWAR.
Tulia Abu Jahal kidogo.
Wacha kwanza nipatie mwalimu. Wacha nipatie mwalimu mwenyewe.
Haya, mpatie msomaji.
Tuongee na wewe sasa. Wacha mambo ya kuendaenda huku kando. ANWAR, ningependa urudie hiyo verse umeisoma.
Haya, sawa, mpatie.
Irudiwe.
Mpe.
Nataka hiyo verse irudiwe.
Haya, mpe.
Because you cannot make these people to be stupid.
Haya, sawa, mpatie.
Ujinga wako alisha, wacha irudie, rudie.
Mpe. Mpatie. 72:18 Qur'ani, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wuxuu ka gubanhayaa waxaan soo Ibliis gurigiisa kursigiisa wuxuu yaala na kwa hakika
Na kwa hakika misikiti yote, misikiti yote, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu,
ati nini? Ati nini? Ehe, kumbe misikiti yote ni ya nani?
ni ya Allah,
Lakini kuna kanisa moja iko Pergamo ni ya nani?
ni ya Sheitani.
Sasa Waislam takbir. Tulia. Waislam takbir. Galba kure wesiga. Wewe tulia, tulia, usimpe mic, tulia. Kaa chini. Tulia ruhani wewe, kaa chini. Arha ya hapa disto. Kaa chini. Hiyo imekauka. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Masajida oo dhan yaa leh. Laakiin waxaan aragnaa hal kaniiso Pergamo ku taalo yaa fadhiya shaydaan Ibliis. Sasa hiyo kama imekuuma shauri yako, sio mimi, ni Biblia, sio mimi. 11:17 Wakorinto na kuongeza kiboko ya pili ya kanisa. Soma tena ingine. Wakorinto wa kwanza 11:17. Tulia. Wakarbasha tu wale. Wacha nitandike yetu. Soma Wakorinto wa kwanza 11:17. Soma hiyo. Subiri, kaa chini pale. Sio mimi nimeandika, ni Biblia. Haya, kaa chini pale. Mid kale lagu daraa suga. Haya, kaa chini. Haya, kaa chini. Abu Jahal mwenye. Haya, ya kwanza tuliona kuna kanisa moja ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Swali nauliza Paulo, na hizi kanisa zingine unasemaje hizi imebakia?
Paulo ajibu. Wakorinto wa kwanza 11:17.
Inasema
Soma. Wewe sikiliza wewe. Wewe Abu Jahl sikiliza hiyo. Ehe. Tulia basi. Kaa chini. Haya, kaa chini basi, ngoja isomwe, ngoja isomwe. Nakupa mic, ngoja isomwe nakupa mic. Haya, kaa chini imalizwe, nakupa mic, kaa chini. Haya, kaa chini isomwe nikupe mic. Lakini sikiliza, egeso, sikiza, sindano ingie. Soma tena. Sasa Paulo anaongea alipoona Wakristo wanaenda kanisani akasemaje?
Lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuagiza haya si wasifu nyinyi Wakristo ya kwamba mnakusanyika si kwa faida.
siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Kwa nini? Wapi hiyo mkutano ya hasara? Endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwa maana kumbe mkutano ya hasara iko wapi? Mkutano ya hasara iko wapi?
Church, nasikia kuna faraka kwenu,
Endelea, ni hasara gani? Huko ndo kuna firka nyingi.
nami nusu na sadiki.
Anasema huko siwezi kujipeleka full full, naenda half half. Endelea.
Kwa maana lazima mkutanikapo pamoja,
Kwa maana lazima mnapokutana kanisani pamoja, haiwezekani, hamwezi kula maneno ya Allah.
haiwezekani kula chakula cha Bwana.
Endelea.
Kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa
Kwa maana, endelea, endelea. Hata huyu wale wenye njaa wako huko, endelea.
na huyu na huyu amelewa
Na huyu na huyu, huyu mwingine ni mlevi, ako kanisani. Mkutano ya walevi kanisani. Wewe Abu Jahl, sikiliza hiyo, endelea. Tulia, endelea mwalimu, tulia kidogo, endelea, endelea na andiko.
na kunywea.
Nyinyi mbona mnakunywa pombe huko kanisani? Si mkunywe huko nyumbani. Endelea.
Au mnalidharau kanisa la Mungu
Au nyinyi mnadharau kanisa ya Mungu, mnakunywa mpaka pombe ndani. Endelea, endelea.
na kuwatayarisha hayo wasio na kitu?
Na kuwatayarisha hayo.
Niwaambieni, ni wasifu?
Endelea. Ehe, la si wasifu.
La, si wasifu kwa ajili ya hayo.
Ehe, tulia wewe. Tulia. Tulia kidogo wewe, tulia. Abu Jahl ndio huyo. Kristo. Tulia wewe. Tulia wewe, kaa chini kule. Waislamu takbir. Takbir. Imeeleweka. Haya, kaa chini kule. Haya, kaa chini. Haya, kaa chini. Mpe Boniface, mpe Boniface. Haya Boniface, habari yako? Tulia kidogo basi. Mpe Boniface. Boniface, habari yako?
Salama.
Huyu ni waziri wetu, ni dawa imeisha. Una swali ya kuuliza?
Ninayo swali.
Uliza.
Ukasoma haya, naanza hapo hapo.
Ehe. Ehe.
Msomaji, nipigie hiyo 22.
Eh.
Sikia, na kuhoji na maneno yako.
Aya, soma shina. Soma.
Twende.
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Eh. Ehe.
Au mnalidharau kanisa la Mungu?
Au. Aya, sawa.
Ngoja. Sikia.
Eh.
Waislamu msikize.
Eh.
Mwalimu wenu anatapakaa anaenda huku.
Eh.
Na muonji na maandiko tatu ambazo amezitoa.
Naam.
Kitu ya kwanza akasema misikiti yote ni ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu, si Mungu. Nimesema ya Mwenyezi Mungu.
Na kupiga na hizo haya zote. Sasa naanza mwisho nikikuja mwisho.
Ehe.
Sasa sikia, andiko imesema kanisa la Mungu.
Naam. Eh. La Mungu.
Unaamini andiko?
Mpe niulize ni Mungu gani?
Unaamini wewe ukatoa andiko. Sikia.
Naamini, mpe.
Oh, unaamini Twende.
Mpe. Aya, mpe basi. Aya, mpatie huyo. Wakorinto.
Twende. Hapo hapo unaamini andiko umetoa?
Neno langu
Hapana.
Google. Tafuta sasa. Uko na mwalimu hapa saa hii.
Soma hiyo.
Twende.
2:14.
Eh.
Google.
Basi Wakorintho wa kwanza 2:14.
Kitabu gani unasoma? Endelea. Ehe. Ehe.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Wakorintho
Naam. Ehe. Kitabu gani unasoma? Ngapi? Wa pili ama wa kwanza?
wa kwanza.
Achukue mprimanto.
Twende.
Mungu wa Biblia ni nani? Soma hiyo. Tujue hiyo Mungu alitajwa katika Biblia ni nani? Soma.
Nampiga na hata Qur'ani zote.
Wakorinto wa pili 4:4.
Qur'ani na Biblia zote tunapiga na
Hadda Qur'aanka ku ordaya markaan Bible-ka ku karaashnay. Qur'aanka waxay ka qiimay ka raadsanayaan. Har Bible ha akhriyaan. Kulli Qur'aanka ku wada ordeen.
Kana haku kasoo qaaday kan uu dhiibay. Tunaona vizuri sana, naangamiza hiyo. 4:4 wa Korinto wa pili. Wewe Boniface, sikiliza Mungu wa Biblia ni nani? Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza wa pili inasema 4:4 inasema mwalimu,
Wa pili, wa pili, wa pili. 4:4. Inasemaje?
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii ambaye ndio ako na hiyo kanisa.
amepofusha fikira,
Tulia vile wewe, tulia, soma maelezo, soma maelezo. Wewe subiri nimalize andiko, subiri nimalize andiko, subiri nimalize. Maliza maelezo. Soma maelezo, soma andiko sasa. Soma andiko. Wacha some andiko kwanza, soma andiko, tulie nimalize. Ehe.
ambao ndani yao
Ambao ndani yao hawa Kristo
Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Mungu wa dunia hii ni nani? Soma maelezo.
Mungu wa dunia hii
Mungu wa hii dunia hii ya makanisa hii.
ndiye shetani, ndiye shetani, ndiye shetani.
Ati nini? Ati nani? Ati nani? Kumbe Mungu, subiri wewe.
Asante. Kumbe hujui andiko. Soma andiko, wacha andiko isome mwalimu.
Ah, sawa, sawa. Imesomwa.
Unajua unaongea, sikia, unaongea na mwalimu wa university, sikia.
Kumbe subiri wewe, subiri, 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 subiri.
Arnold, unanielewa?
Tuelewane. Boniface, tuelewane. Tuelewane kidogo.
Sikia, mimi mwalimu, wewe mwalimu, sawa?
Ehe. Wewe sio mwalimu, sikiza wewe.
Asante. Ah, ngoja, sikia. Wewe mwalimu basi, wacha nikuhoji.
Wewe ni mwalimu?
Na kuhoji na maandiko zako kabla mwalimu atoe maandiko.
Haya, sawa. Nisikize basi.
Sikia, wewe ukatoa haya. Sikiza, sikiza.
Nimetoa haya, ehe.
Waislamu huyo hawezi sikiza, sikia. Ukatoa haya, aya zako ndizo na kukaaga nazo. Leo wewe ni mafuta. Sikia, andiko ikasema Mungu wa dunia hii.
Sasa unafikiri kelele ndio inakusaidia?
Sikia, ngoja, andiko imesema Mungu wa dunia hii.
Ambaye ni nani?
Sikia, wewe ukasema Mungu wa makanisa. Sikia, ngoja sikia.
Haya, sawa. Kanisa iko wapi, duniani ama mbinguni?
Sikia, ngoja, ngoja, sikia.
Hebu peana mic.
Sikia, Mungu wa kanisa.
Sio sasa haisaidii hiyo, peana.
Kanisa, sikia, ngoja.
Peana huko. Peana mic.
Kwa hii aya kanisa iko wapi?
Chukua mic, chukua mic.
Kwa hii aya, kwa hii aya.
Peana, chukua mic. Eh.
Kwa hii aya kanisa iko wapi, ANWAR?
Haya, mpe nikuonyeshe mahali kanisa.
Kama wewe ni mkweli, aya iko wapi?
Haya, haya mpe.
Iko wapi?
Peana huko basi.
Wacha kuongea uongo.
Haya, nisikize basi. Haya, njoo, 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 njoo.
Wacha kuongea uongo. Kwa aya hii, toa.
Njoo, njoo. Soma. Haya, soma.
Kwa kanisa.
Subiri kidogo.
Aya ndio hii.
Subiri, soma maelezo hapa.
No, twende juu, twende haya, haya, haya hapa.
Inasema sawa, tutasoma yote. Soma hapa. Subiri. Kwanza haya ndio inasema. Haya inasema, subiri kidogo.
Lakini twende mwalimu.
Nisikize, tuende hatushindani.
Sawa?
Mungu wa hii dunia amewapofusha ambao ndani yao, subiri basi nikisoma ambao, subiri kidogo, ambao ndani yao Mungu wa hii dunia amewapofusha.
Andiko inasema like soma, anza andiko mwalimu, lakini kiukuja
Maelezo inasema Mungu wa dunia, subiri kidogo, Mungu wa hii dunia, Mungu wa dunia hii ndiye nani?
Mungu ndio sikia. Ni shetani, ni kanisa.
Kanisa. Subiri, kanisa iko dunia.
Ngoja.
Hebu sikiza, subiri kidogo, hebu nisikize kidogo.
Sasa ni kanisa. Wewe unajua kanisa ni nini mwalimu?
Boniface, subiri kidogo, rudia, soma hapa, soma hapa, soma soma hapa kidogo.
Wewe unajua kanisa ni nini? Ngoja. Andiko imesema Mungu wa dunia hii ndiye shetani.
Tulia basi, tulia basi, tulia, tulia basi, tulia.
Lakini ni kanisa. Ni kanisa ama si kanisa?
Subiri, subiri kidogo, subiri. Hebu nisikize kidogo. Hebu vuta pumzi.
Andiko kanisa iko wapi?
Hebu Boniface, vuta pumzi kidogo.
Kama wewe ni mwalimu, tuonyeshe kanisa, wacha kudanganya.
Subiri nikuhoji. Subiri nikuhoji, subiri nikuhoji.
Hey, leo nakukamata.
Subiri nikuhoji. Tulia kidogo, tulia.
Kama ni andiko ama haya ama maelezo, nipatie andiko ama maelezo inasema ni kanisa.
Haya, tulia basi. Hebu nisikize, hatushindani, hatushindani. Haya, tulia basi.
Kama wewe ni mwalimu, twende.
Haya, tulia. Haya, tulia basi. Imesema Mungu wa hii dunia ni nani?
Imesema Mungu wa dunia hii ni shetani.
Ni nani? Subiri.
Correct.
Haya, subiri.
Twende.
Kanisa iko duniani, iko mbinguni.
Oh, kanisa ni nini?
Iko duniani, mbinguni.
Kanisa ni nini?
Iko duniani, iko mbinguni.
Kwani msikiti iko wapi?
Haya, peana huko.
Msikiti iko wapi?
Peana huko.